Aye, karibu sana kwenye meza ya Udambwi Dambwi. Mimi naitwa Mr. Udambwi Dambwi Video Vidox, niko na
Bina Kasembo, and of course kama kawaida yetu tunahakikisha tunakuletea ma stories ambazo tumekusanya kwenye meza yetu ya Udambwi Udambwi. Niko na Mr. Udambwi na mimi unaweza kaniita Miss Udambwi.
Of course ni zile ambazo zimeweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, na leo tunayo nyingine tunacheki nayo ni inamuhusu msanii wa Bongo Flava Gigi Money, Gigi Mapesa, Gigi Makiki, anaitwa Mama Myra.
Gigi Money OG kama yanavyojiita kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Aha. Na kupitia kwenye mtandao wa Instagram wa Gigi aliweza kuposti picha yake ambayo inamuonyesha kwenye pozi la upole kabisa. Unajua mara chache sana kumkuta Gigi mwenye
Hapo hivi unajua Gigi siku hizi anapenda sana kuvaa mawigi yenye rangi rangi.
rangi, na alipiga moja la njano hivi lenye rangi ya jua kali. Sasa kuna mtu aliulizwa rangi ya njano inamaanisha nini, akasema jua kali.
Alijibu hivyo Gigi?
Aso Gigi.
Ah, okay.
Umeona? Kwa hiyo amepiga wigi lake lenye rangi ya jua kali linaloashiria jua kali, na top yake moja hivi nzuri black, hajaonyesha ile maumbile yake ya chini kama anavyofanyaga siku nyinginezo. Akaweza kuandika caption ambayo ilikuwa ikisomeka kwamba swali lolote kutoka kwa ndugu followers wangu nitawajibu. Sasa maswali.
Watu wakamiminika pale kwenye comments Section pale.
Comment. Yes. Na kingine ambacho kimefurahisha, asilimia kubwa majibu ambayo alikuwa akiyatoa Gigi ndio ambayo yamechangamsha sana kwenye kile ambacho Gigi alikuwa anaulizwa, alafu naye jinsi anavyojibu. Of course tunaye Bina na Imani anazo baadhi ya comment. Umekutana na nini mwenzangu?
Bwana Gigi baada ya kuandika hivyo, kwanza yeye mwenyewe comment yake akabidi aanze kwa kucomment yeye bwana. Akaandika nashukuru sana. Alafu baadaye kuna mtu alicomment pale akaandika umeplan nini juu ya maisha ya Myra na yako pia. So unajua mtu anaweza akamuuliza umeplan nini kuhusu maisha yako bwana. Gigi akajibu nothing, yani hamna kitu.
Mama huyo. Yaani hajaplan kitu kwenye maisha ya mwanae.
Alafu kuna mtu mwingine pia akaja akacomment pale akasema sasa ujenge hata vyumba viwili, una mtoto mtunzie rasilimali, pia umri unaenda, fanya ujasiriamali, pia funga ndoa na Mnigeria wako ambaye ni mpenzi wake. Gigi Money akasema akabidi a comment sasa pale akaandika kuna watu wazima mastaa na wasio mastaa, umeniona zaidi yangu hawana nyumba wala kiwanja, so bado bado. Yaani yeye Gigi anakuambia bado sana kwenye kuolewa, bado sana.
Gigi ananifurahishaga sana. Mimi ninazo nyingine ambazo nimegumiana nazo. Na kuna mtu aliona ile blouse yake akamwambia nakupenda sana wewe dada, upo real, hujui ku fake life. Akamwambia yeah, thanks. Lakini mwingine akamuuliza mbona nguo imejaa makeup? Gigi akamjibu ifute basi. Umeona? Mwingine akacomment akamwambia oga, naye akamjibu oga. Lakini shabiki mwingine akaweza kucomment akasema napenda lifestyle yako mami. Gigi akamwambia thanks baby, just be real. Lakini mwingine akasema unatumia lotion gani? Akamwambia filter tu baby.
Amekubali kwamba anatumia filter.
Yaani kajiedit uongo. Yaani sio rangi yake wala
Alafu maswali mengi yamekuwa watu wanauliza kuhusiana na ndoa. Lini ndoa nini? Alafu Gigi akasema sitaki ndoa.
Msitaki, hataki kuolewa.
Yaani hataki kuolewa, mambo ya ndoa yeye hataki.
Kwa ina maana tutegemea tutamuona Gigi kwenye miaka miwili mitatu ndani ya ndoa.
Ijayo, yes, kwenye ndoa.
Kweli ama itakuwaje? Lakini mwingine akasema wabongo mkiambiwa mnajibiwa teksti zenu mna sifa. Angesema ajibu mngempa matusi. Haya ni kawaida yetu Waswahili. Huyu Gigi akacheka akamwambia kumbe unajua. Lakini mwingine akamwambia eti Gigi wanasema wewe hujui mambo kitandani, unakuwa kama gogo. Kweli hiyo? Majibu ya Gigi sasa. Akamwambia kwanza sina historia ya kutembea na mwanaume mara moja. Kama mkubwa umeelewa. Wewe kama mkubwa umeelewa nini? Drop comment yako hapo chini.
Kuna mtu pia aliuliza video, Alicomment pale akaandika top kali umenunua wapi na shingapi?
Yes.
Alafu kuna mtu akajibu 7,000 tu mwenge. Gigi alijibu.
Shilingi 7,000 afu mwenge.
Akasema tu 7,000 mwenge. Alafu mzee wa ndevu wa madevu yani yupo wapi Gigi? Akamjibu simjui, unamaanisha nani?
Of course mwanaume ambaye anatoka naye amefuga ndevu kidogo. Kwa huenda labda alimaanisha hivyo.
Ah, okay. Sasa Gigi mbona amesema simjui?
Utaweza. Kingine, kuna mtu alicomment akasema kwanza nakupenda, pili unajiamini, unapigana na maisha tofauti na mabinti wa umri wako. Ningependa kuuliza unawezaje malezi ya mtoto huku una kazi zako za mziki, mara kuna nyakati unasafiri au unakuwa naye? Majibu ya Gigi sasa. Akamjibu, anakuwa nyumbani kwani anajua mimi ndio baba na ndio mama, wala hana tabu na mimi wala mtu anayebaki naye, so she is safe darling. Unaweza kuimagine, unajua mtoto baba yake ni tulielezwa kwamba ni Mo.
Vipi baba participate ama ni nini? Kwa sababu mama naona anasema ndio baba ndio mama. Lakini mwingine akamuuliza akasema nataka niweke bondi kwa mwanao. Gigi alichomjibu akamwambia una sura mbaya mkwe wewe sikutaki. Ina maana aliangalia DP yake. Mwingine akasema unajua kama nakupenda, akasema najua eti. Lakini mwingine akasema kwenu mpo wangapi? Akamwambia tuko wanne na yeye ni wa pili. Umeona, huyu akaulizwa mwanao unamlisha nini? Mashallah yuko na afya njema. Akasema kila kitu anakula, hana shida, yupo specific. Hayupo specific. Umeona? Mwingine akasema mimi nakupenda tu maana unanipa raha, hunaga shombovu. Akamjibu unajua. Mwingine akamuuliza sasa kuhusiana na Moje. Akasema Moje akihitaji tam tam ghafla ya kutuliza hamu utampa au utamtupilia mbali jamani? Akasema hivi, tutakumbushia mavi ya kale hayaozi kaka. Sawa. Wewe kwako mnakumbushia? Drop comment yako hapo chini. Ukiachana na mtu inakuaje? Ya kale hayaozi, ya kale hayanuki.
Na ukiangalia pia Gigi ana mtoto na Moje.
Au ndio mnapasha viporo? Yes.
Umeona eh? Bado unazo comments ambazo watu wamekuwa wakizidropisha video.
Kuna mtu alimuuliza unaishi wapi, akamjibu da. Tunajua anaishi da, lakini alipomjibu.
Lakini hajasema sehemu anaishi wapi.
Umeona? Of course Gigi amekuwa na majibu ya kitofauti kidogo tofauti na wengine, na hii tu ni kutokana na anavyojibu mkato mkato. Of course endelea kukaa karibu na hii meza yenye udambwi dambwi, tunashare na wewe zile maudambwi dambwi kutokea kwenye Instagram lakini na mitandao mingine ambapo zina trendi sana story kuhusiana na mastaa. Ni AYOTV Entertainment, inaitwa Mr. Udambwi Dambwi, niko na
Bina Kasembo, Facebook, Instagram na Snapchat, jina ni moja tu la Millard Ayo. Till again next time. Salute sana.